Big shout to wote ambao walienda kupata upako pale viwanja vya Posta ambapo kulikuwa na wakina Prophet anaitwa Passion Java, alafu kuna huyu Prophet Lovy, alafu kulikuwa na Prophet Clear Malisa. Walikuwa pale viwanja vya Posta kuheal watu. Sasa watu wengi huwa actually tangu wametua Tanzania, Passion Java pamoja na Lovy walikuwa wanashangaa muonekano wao, yani the way wana rasta, I mean wana rasta, and then huyu Prophet Lovy alikuwa, sio alikuwa ndo alivyo, ametoboa pua. What was like, man, this prophet, damn. By the way, huyu alikuwa ni msanii back in days, wana ngoma yao, alikuwa na rafiki yake, actually ni ndugu yake anaitwa Christian, rest in peace brother. Walikuwa wanaitwa Longombas, walikuwa na ngoma yao inaitwa My Queen, You're My Queen, I never ever ever never let you go, go, you're my. Nafikiri unaikumbuka. I don't know how to sing, lakini nilikuwa nataka nikupe idea ya kile ninachokwambia. So huyu ni ndugu yake Awilo Longomba. Awilo Longomba, Awilo Longomba. Natamani kuimba, I don't know how to sing. Kwa kweli nisamehewe kwenye hilo. Sasa back in days, kumbe Awilo bana alikuwa ajui kama ndugu yake ni apostle. Okay, nani? Prophet. Maana hivi vyeo vina tofauti tofauti, nisije nikachanganya. Alikuwa hajui kama ndugu yake amejikita upande huo, na akasema that's cool. Ilikuwa ni kwenye moja kati ya interview. By the way, alikuwa hajatoboa hata pua huyu pastor, huyu nani prophet, ni prophet Lovy alikuwa hajatoboa pua, hana rasta, amenyoa zake vizuri kabisa, amependeza. Alikuwa amependeza kabisa. Huyo mtangazaji akamwambia ngoja nikuonyeshe, alimponya mwanamke mmoja. He's good at it. So Awilo Longomba akasema okay, that's cool, nionyeshe. So akaonyeshwa ndugu yake. Lakini anasema it's not bad kwa mtu kumtumikia Mungu. So I'm proud of him. So yeah, msikilize hapa Awilo Longomba akiwa hajui kuhusiana na ndugu yake kuwa mchungaji, kuwa nabii. Prophet ni nabii, kuwa nabii. Msikilize hapa alafu ukimaliza utaacha comment. By the way, si unamuona prophet mwenyewe ninamsema ndo huyo huyo unayemuona hapo juu. Bonge moja la prophet. Yani unaweza ukasema Quavo anakataa, anakuja kama August Alsina anakataa, anakuja kama Ashake, najua mnataka niseme Asake ila ni Ashake. Anakuja anakataa, anakuja kama Jidenna anakuja anakataa, anakuja kama Wiz Khalifa, yani ana sura nyingi yani. Big shout to him na wote wanaomtumikia Mungu. Big shout to you guys. Big shout to us. Oh yeah? Msikilize Awilo Longomba and then utaacha comment yako hapo chini. Big shout to you pia. Bye bye.
Yes, and he's a pastor.
Someone told me today, but I don't know.
He's a pastor. I think we've got a video.
I'm gonna verify the information.
Hang on. Yes, he is a pastor. So there's music in the family and there's preaching.
Yeah. Wow, that's not bad. It's not bad to sing for God too.
Mm-hmm. All right, I want to show you this where it's a healing service. He healed a woman, Lovy. Watch this.
Yes.
Right?
Macular degeneration.
Okay, so what does that do?
It takes the macular, destroys it, so she can't see faces, she can only see.
Outline.
She's lost one complete eye and only a little bit out of the right eye.
Which one is the one lost? Which one is the one that can't see more? The left one or the right one?
The left one.
Okay. Father, we stop this disease. We stop this sickness. We stop it now in the name of Jesus.